Habari zenu, hii ni Future Care Family TV. Mimi hapa ni Lucy Salieli Naftal. Siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu Dr. Future, atatuelezea kuhusiana na kisukari. Karibuni sana. Karibu Dr. Future.
Asante sana.
Habari za huko utokako?
Salama kabisa.
Okay.
Sawa.
Karibu mahali hapa. Siku ya leo tunaomba utuelezee kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Naomba utuelezee kila kitu kinahusiana na ugonjwa wa kisukari, dalili, jinsi ya kupata ugonjwa huu, madhara yanayotokea ukiwa na ugonjwa huu, pamoja na tiba na vyote vinavyohusiana na kisukari. Karibu sana.
Okay, sawa, asante sana. Kimsingi ninaweza nikasema kisukari ni moja ya magonjwa makubwa ambayo yametangazwa na shirika la afya hapa duniani WHO, ambalo linaeleza magonjwa gani ambayo huwa yanaweza ikaondoa watu haraka sana, ikiwemo pressure na kansa. Sasa kulingana na wewe tutatakiwa tueleze kuhusiana na nini? Na kisukari.
Kisukari.
Kwa hiyo kisukari kina stage kama mbili. Au naweza nikasema kina aina mbili. Lakini tuje baada ya kueleza hizi aina mbili tujue ni jinsi gani kisukari kinaweza kikawa kinapatikana. Kisukari kinakuwa kinapatikana kutokana na kutofanya kazi kwa homoni moja ambayo inaitwa insulin. Kwa hiyo insulin ndiyo homoni pekee ambayo ina uwezo wa kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Kwa sababu kiwango cha sukari kikizidi mwilini, insulin yenyewe ndio ina uwezo wa kukitunza katika mfumo mwingine ambao tunaita glycogen. Na baadaye mwili ukihitaji sasa hiyo kiwango cha sukari au hiyo energy, mwili unabadilisha sasa ile glycogen kwenda kwenye glucagon. Kwa hiyo ipo homoni ambayo inahusika na hizo mambo. Kwa hiyo kisukari sasa ni vipi watu huwa wanapata kisukari, au watu wengi kwa nini wanapata kisukari? Watu wengi wanapata kisukari kutokana na lifestyle, wanaita mtindo mzima wa maisha. Kwa mtindo mzima wa maisha ndio unaosababisha watu wakapata kisukari. Mtindo gani labda? Kula ovyo. Yani kutofuata utaratibu wa kula. Na mambo kama hayo. Kwa mtindo unaohusika hapa ni mtindo wa kula. Kwa watu wameacha kula siku hizi matunda, wameacha kula vile vitu asilia, kwa mfano kula wanga ambayo haijakobolewa, wenyewe wanaita complex wanga, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na hiyo sababu watu wengi wamekuwa wakipata kisukari. Sasa labda ngoja nieleze hapa kitaalamu ili mtu aelewe sasa kula kwa namna gani ndiko kunakopelekea kisukari. Kwa mfano, wewe unavokuwa unakula ugali ambao umekobolewa, automatically utajisikia njaa haraka sana. Tofauti na ule mtu ambaye amekula ugali ambao haujakobolewa. Kwanza anakuwa ameshiba na atakaa na kile chakula kwa muda mrefu. Umeona? Sasa ukila kwa kile chakula ambacho kimekobolewa, alafu wewe umekila na ukajisikia njaa, automatically utahitaji kula tena. Si ndio? Na hivyo unakuwa unaendelea kukusanya kiwango cha glucose mwilini ambacho kinabadilishwa, kile kiwango cha carbohydrate ambacho kinabadilishwa kwenda kwenye glucose mwilini. Umeona? Tena baadaye utakuta huyu anakunywa soda, mara anafanya hivi. Vyote hivyo vinazidi kukusanya glucose mwilini. Na wakati ule mtu ambaye amekula labda ugali wake wa mtama ambao hujakobolewa, atazidi kukaa hivyo hivyo na njaa wala haimuumi. Kwa hiyo umekusanya carbohydrate nyingi ya kutosha kwa muda mchache, lakini yule mtu ambaye ametumia complex carbohydrate, yani vile vyakula ambavyo havijachakachuliwa au havijachakatwa wanaita hivyo, hawezi akafanya hivyo kama huyo mtu mwingine anavyokuwa anafanya. Kwa automatically hapa unakuja unapata kitu cha kisukari ambacho kinaitwa kisukari. Lakini hiyo inaweza isiwe sababu. Je, huyu mtu insulini yake sasa ina uwezo wa kufanya kazi vizuri? Umeona? Kwa ndio umekusanya. Je, ina uwezo wa kufanya kazi vizuri?
Insulini yako haifanyi kazi vizuri na bado unakusanya hayo mavyakula na bado unajisikia tena njaa, unaendelea kufanya hayo hayo mambo. Umeona? Kwa automatically wewe baadaye unakuja kupata kitu ambacho kinaitwa kisukari. Sasa nije niongelee pia kuhusiana na dalili zipi ambazo unaweza ukazijua zinazohusiana na kisukari. Kwa ningetamani sana watazamaji wa Future Care Family TV waweze kujua kuhusiana na hii mambo. Mtu anakuwa anaenda kukojoa mara kwa mara, anakuwa anaenda kukojoa mara kwa mara. Hiyo inaweza ikawa ni moja ya dalili ya kisukari. Lakini sio hivyo tu. Mtu anakuwa anajisikia njaa ya haraka. Tunarudi kule kule mwanzo. Anajisikia njaa ya haraka. Na hiyo yote ni kutokana na nini? Na kisukari. Mtu anajisikia kuchoka, anachoka. Kisukari tayari ni ugonjwa, automatically unachoka. Na wengine wamekuwa wakishindwa kuona vizuri kutokana na nini? Na kuna kitu kimoja kinaitwa retina, zinakuwa zimeharibiwa kutokana na kisukari. Kwa hiyo kuna dalili nyingi sana zinazokuwa zinahusiana na kisukari. Labda pengine nije nielezee vitu gani ambavyo mtu anaweza akavipata baada ya kuwa na kisukari. Tumeshaongelea kuhusiana na dalili za kushindwa kuona, automatically macho yataharibika. Umeona? Kutokana na retina imeshaharibiwa na kiwango kingi cha sukari. Lakini sio hivyo tu. Muunganiko wa mwili wako unategemea kitu kimoja ambacho kinaitwa nervous system. Kwa nervous system au mfumo wa neva unaharibiwa, ambao wengi wanaita neuropathy. Hiyo ni shida ambayo inapatikana baada ya kupata kisukari, umekuja umepata kitu kimoja kinachoitwa neuropathy. Lakini sio hivyo tu. Mfumo wako wa upumuaji unakuwa una shida. Mfumo wako wa upumuaji unakuwa una shida, na hivyo automatically mtu anakuwa anapoteza nguvu, anaweza pia hata akafaint, yani akazimia kutokana na kisukari. Miguu inakuwa inapata shida, inawaka moto, inawaka moto mikono hii. Kwa mfano mama mmoja alikuwa anajaribu kunielezea kuhusiana na kisukari, ananiambia nikiweka miguu yangu kwenye maji ya baridi ndo inazidi kuwaka moto. Lakini nikitoa kuweka kwenye maji ya moto, miguu yangu ndo inakuwa ya baridi. Umeona mechanism ilivyo hapo. Kwa hiyo yote ni kutokana na nini? Na kisukari. Kwa kisukari kina mambo mengi sana, na hayo yote huyo mama aliweza kuyapata kutokana na kuharibiwa mfumo wa neva ambao tunaita neuropathy, kwamba kisukari kimesha muharibu kiwango cha juu sana. Yeah. Kwa hiyo hayo ndo matokeo makubwa au vitu ambavyo mtu anaweza akavipata kutokana na kisukari. Nije sasa ni jinsi gani ambavyo wewe kama wewe unaweza ukajizuia walau na kisukari. Unawezaje ukajizuia na kisukari? Utatumia matunda. Tupenda sana kutumia matunda mengi sana, matunda pamoja na mboga mboga. Watu wengi siku hizi hawapendi kula mboga mboga, hawapendi sana kula matunda. Na wakati mimi nikiamka asubuhi, sina haja ya kutumia chai, naamka natumia matunda. Kwa naachana na chai natumia matunda. Japo sio kama naumwa kisukari, hapana, ila just lifestyle. Kumbuka mwanzoni nimekuambia mfumo mzima wa maisha ndio unaosababisha watu wanaharibikiwa. Enzi za mababu huko mambo ya chai chai haya hata ya kuepugi. Hakukuaga na vitu ambavyo vinaitwaga kisukari wala pressure, wala watu walikuwa hawafi zamani kama sasa hivi kutokana na hizi pressure, sijui kisukari. Kila sehemu, kila mtu ananiambia Dr. Future kisukari, Dr. Future pressure. Umeona kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kutumia matunda pamoja na mboga mboga. Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi, tuachane na kutumia mavyakula ambayo yamechakatwa. Unachukua mahindi unaenda kukoboa eti ili upate ugali ambao ni msafi zaidi. Achaneni na hizo mambo. Tumia ugali wa mtama ambao haujakobolewa. Nenda kasage, tumia hivyo. Kama uwezi kutumia dona, changanya walau na muhogo, ugali wake unakuwa mzuri sana. Tafuta na mboga zako nzuri, mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Achana na kunywa kunywa masoda ovyo. Kunywa ndiyo tunajua kuna muda mtu unatamani, lakini usinywe ovyo. Yaani kuna mtu mwingine Hawezi akapita masaa kadhaa, utasikia niletee Pepsi, niletee Mirinda, anaendelea kunywa. Yote hiyo lifestyle, mfumo wa maisha unasababisha vitu kama hivyo. Yeah. Kwa kikubwa ndio hicho. Lakini naweza nikasema kitu kikubwa ambacho watu wengi sana wanaougua ugonjwa wa kisukari ambacho kinawakuta ni hiki hapa, kwamba dawa zao wanavyokuwa wanatumia ni long life drug. Kwa wenyewe wanakuwa wanatumia mpaka siku ya kufa kwao, watakuwa wanaendelea tu kutumia, kwa sababu wakiacha tu wanapata effect nyingine ambayo itawapelekea hata kifo kabisa. Kwa hiyo nimejaribu kueleza kwamba ni vipi huyu mgonjwa ambavyo anaweza akaishi, akatuliza namna zake za kimaisha na vitu kama hivyo. Lakini kwetu sisi Future Care Family, kitu ambacho tulikuwa tumekiplani au tulichokuwa tumekifuatilia kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, baada ya kuona maswali mengi sana na namna nyingi sana watu wanaelezea kuhusiana na kisukari, tukaja na dawa mpya ambayo hata Nature naye naona amejaribu kuitumia na sisi tukaifuatilia, inaitwa UGK. Hii ni dawa kubwa sana. Kwa mwaka 2021, 2022 ambao tunaingia, tunaweza tukasema ni dawa pekee ambayo imepokea tunzo ya dunia ya kuweza kutibu magonjwa haya ya kisukari, pressure na first stage of cancer. Cancer ipo katika stage mbalimbali. Kwa hiyo ile kansa ya kwanza ile, UGK ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kutibu huu ugonjwa. Mpaka wengine wakajaribu kusema labda pengine ni 100% kwa shida hii ya kisukari, pressure na first stage of cancer inaweza ikatibu. Kwa hiyo kama wewe ndugu yangu unasumbuliwa na kisukari, jaribu kubadilisha mfumo wako wa maisha ambao unaishi nao, na jaribu kufuata walau mfumo wa maisha ambao nimekushauri. Kula sana matunda, kula mboga mboga sana, achana na vile vitu ambavyo vimechakachuliwa au vimesagwa, vimekobolewa na vitu kama hivyo. Kwa tumia vitu ambavyo ni vya kawaida, vile ambavyo babu zetu, bibi zetu walikuwa wanatumia, vina uwezo wa kukusaidia. Lakini ukiona umeshindwa kabisa, ili usije kwenda katika hali mbaya zaidi, wengine wanapata kitu kimoja kinaitwa koma. Mwili unakuwa haufanyi kazi. Yani yeye anakuwa ni wa kulala tu kutokana na kisukari. So tuachane na hizo mambo, tumia UGK. UGK itaweza kukusaidia wewe kwa 100% na ukapona kabisa na usipate tena hii shida, kwa sababu UGK ina uwezo wa kukutibu kisukari na tibu pressure na hata pia magonjwa mengine. Mwingine alikuwa hawezi kuona, ndio ile sababu ambayo tushaisema inasababisha na kisukari. Hivyo najua wewe umevaa kama nini, just umevaa tu, lakini sidhani kama una shida hiyo. Lucy, njoo kwetu, sisi tutakusaidia. Kwa hivyo ndo naweza nikasema ni maelezo machache sana au somo rahisi sana linalohusiana na kisukari. Yeah, mimi nahisi nimemaliza.
Okay, nashukuru sana Dr. Future. Lakini nilikuwa baada ya maelezo yako nimepata swali kidogo hapa. Nilikuwa nataka kujua, je, mtoto mdogo kuna uwezekano wa kupata kisukari? Labda mtoto ndo amezaliwa, anaweza akazaliwa na kisukari, kuna uwezekano wa mama kumwambukiza mtoto mdogo kisukari, au pia mtoto akiwa katika stage ile labda ndo ananyonyesha.
Okay.
Yeah, kuna uwezekano wa kupata kisukari.
Okay, sawa. Nadhani kama nilivyokuambia kisukari nikijaribu kukieleza tunaweza tukakesha hadi jioni. Kisukari kwa mtoto mdogo ana uwezo kabisa wa kuzaliwa nacho au akakipata kipindi cha maisha yake. Kutokana na nini? Kisukari kinaweza kulisiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo hilo ni jibu rahisi kwamba kinaweza kikalisiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine, au ukaja kukipata ukiwa kwenye utu uzima. Watu miaka kuanzia 40 mpaka 60 huko, wengine walikuwa hawana kisukari, baadaye wanajikuta wamepata kisukari. Lakini hii yote imesababishwa na nini? Na lifestyle. Kwa Ni vitu vya kawaida sana hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwenye hilo swala la lifestyle, yani ni kwamba tu chakula, hakuna labda watumiaji wa pombe, sigara, hakuna chochote kinachohusiana na diabetes.
Okay, sawa. Hivyo vitu vyote ambavyo wewe umevizungumzia vinahusika, mambo ya pombe, sijui sigara, nini, vyote hivyo vinakuwa vinahusika. Kwa hiyo ni lifestyle ile ile. Mtu anakunywa sana pombe, mtu anavuta sana sigara, automatically huyu mtu, kwa mfano tuchukulie wale watu ambao wanatumia sana pombe. Ukitumia sana pombe, pombe nyingi imetengenezwa na carbohydrate. Na carbohydrate, kumbuka, ndo nimekuambia hivi, ndicho chanzo cha mtu kupata nini? Kisukari. Kwa sababu ile carbohydrate baadaye inabadilishwa kwenda kwenye nini? Kwenye glucose, ambayo glucose ndicho ndo sukari yenyewe. Umeona? Kwa hiyo automatically huyu mtu atapata kisukari tu. Yeah.
Tunashukuru sana Dr. Future kwa muda wako, kwa elimu uliotupatia. Ndugu watazamaji, natumaini kwamba kila mmoja wetu ameelewa kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Tumejua ugonjwa wa kisukari unasababishwa na nini, dalili za kisukari, vitu gani ukishakuwa na kisukari utapelekea kitu gani, na pia tumetambua kwamba ugonjwa wa kisukari unatibika. Karibu sana Future Care Family kwa ajili ya matibabu ya kisukari. Kisukari kinatibika.